Leo hii nasikia moyoni mwangu sana tujifunze maneno haya kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 38 mpaka 41. Injili ya Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 38 mpaka 41. Maneno yasemayo hivi: mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu atakaye kukushitaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. So very interesting, eh? Yesu asifiwe. Somo letu leo nimelipatia kichwa cha kuzuia uovu bila kuleta vurugu. Kuzuia uovu bila kuleta vurugu. Kitabu hiki cha Injili ya Mathayo, mwandishi wake amejulikana kama Mathayo Lawi, kama alivyoongozwa na Roho Mtakatifu kuandika yale ambayo yanaeleza vizuri kuhusu maisha ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, lakini na mafundisho yake. Na yeye Lawi alikuwa ni mtumishi wa serikali katika dola ya Rumi, akiwa kama mtoza ushuru, na ambaye baadaye Yesu alimwita na kumfanya kuwa mmoja kati ya wale wanafunzi wake 12, na yeye akawa miongoni mwao. Anawaandikia kitabu hiki cha Injili ya Mathayo, waandikiwa wake hasa wa wakati ule walengo walikuwa ni Wayahudi na pamoja na waamini na wafuasi wa Kristo kwa wakati ule. Lakini tena alikuwa anawaandikia akiwajulisha wale waamini wa dini ya Kiyahudi. Anawajulisha mambo kadha wa kadha ya msingi sana kuhusu maisha na mafundisho ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kusudi la kitabu hiki hasa ilikuwa ni kuwathibitishia watu kuwa Yesu Kristo ndiye Masihi wa Mungu na mfalme aliyetabiriwa na manabii wa kale. Ndio maana kitabu hiki unakuta kina rejea nyingi sana za Agano la Kale, rejea nyingi sana, rejea nyingi sana kujulisha yanayotokea ni yale yaliyotabiriwa, yanayotokea ni yale yaliyotabiriwa. Na kimeandikwa wakati wa siku nyingi kidogo, miaka ya 60 mpaka 65 hapo kabla ya kuzaliwa, baada ya kuzaliwa Yesu Kristo duniani. Kama ambavyo inafahamika mpaka sasa, maneno haya ni kama yanaonesha kuhamasisha, kuhalalisha kuwa mtu akikutenda mabaya, mtende mabaya zaidi ili akome. Mumeo akikupiga kofi, shavu lako la kuume mgeuzie na lile jingine la kushoto. Ni kama inakaa namna hiyo kwamba mtu akikutenda mabaya mfungulie mlango zaidi akumalizie. Ni kama inakaa hivyo. Akikushitaki mtu na kukudhurumu kanzu, basi mletee sanduku zima kwa moyo wa hiari kabisa bila kuzuia chochote, kama kusalenda na kuonesha kwamba wewe ni mpendwa. Na kaka kama hivyo hiyo. Kama mtu akikulazimisha kwenda naye maili moja, basi nenda naye hata mbili au zaidi, ili tu kuwepo na amani. Yaani usizuie chochote kabisa. Sasa swali la kujiuliza, hivi ni kweli huu ndio ujumbe? Ndio ilikuwa ujumbe wa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake? Maana maneno haya anayaandika kutoka katika ile hotuba ambayo Bwana Yesu alikuwa akiwahutubia wale waliomwamini na wale Wayahudi katika ule mlima, hotuba ya mlimani anawaelezea. Na hapa anapoeleza ujue kwamba yuko anajibu hoja na changamoto wanazopitia katika maisha yao ya kila siku. Yuko anajibu. Na hapa anaeleza kwa kifupi, anajibu, anajua anachowaeleza na wanajua anachokijibu. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Sasa ufahamu kwamba Yesu Kristo daima yeye mwenyewe alipinga na kuzuia uovu kabisa. Kabisa. Alipinga na alizuia uovu. Mahala pengine ilibidi alipoingia hekaluni akakuta watu wanafanya mambo hayaeleweki, akawacharaza. Akapindua na meza zao, akamwaga na biashara zao, maana walifanya mambo mahala ambapo hayastahiki kufanyika. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Sasa hapa katika aya hizi tunataka kujua ni nini hasa ujumbe wake, hasa kama yeye mwenyewe alizuia uovu. Sasa hapa anachotaka kutuambia ni nini? Ili tuweze kuelewa vizuri, tukiangalia na tukitumia muktadha wa kihistoria au tukitumia mazingirisho ya kihistoria, hapa tunaweza tukapata uelewa mzuri sana wa kina kwa tafsiri nzuri ya mistari hii. Neno katika mstari huu, neno la Kigiriki lilotumika kufasiri kuzuia au kushindana, antistenai, ambapo stenai ni sawa na kusema kusimama na anti ni sawa na kusema kinyume cha, na kwa kifupi maana yake ni kupambana. Ukitaka kutumia neno la pamoja, usipambane na mtu mwovu. Usipambane na mtu mwovu. Mtu mwovu ni mwovu, usipambane naye. Kunatakiwa akili sana kupambana na mwovu, maana mwovu huwa amejipanga, na mwovu huwa hajipangi siku moja, anajipanga kwa siku, anajipanga kupitia njia mbalimbali. Unakuja kushtuka vitu vimekwisha kukaa katika utaratibu wa maisha ya kila siku. Usishindane na mwovu. Anaposema usipambane na mwovu, anapotumia neno usishindane, maana yake anasema usipambane na mwovu kwa namna ambavyo unafikiria unaweza kupambana. Alikuwa anazungumza nao Yesu Kristo, na ikabidi atumie mifano hii mitatu kufafanusha alichokuwa anakisema. Anasema usishindane na mtu mwovu, halafu analeta mifano mitatu kufafanua kile anachokizungumza. Na ndio ujumbe wake huko mahala hapo, kufafanua kile anachokizungumza. Kwanza anasema ikiwa mtu akikupiga kofi shavu la kuume, mgeuzie na jingine la pili. Sasa Yesu alikuwa anabainisha, anasema shavu la kuume. Alikuwa anajua shavu la kuume. Unajua mpigwaji anapokuwa mbele yako, kama mimi ndio mpigaji, anaposema shavu la kuume, maana yake ni hili la kuume la huyu. Kwa hiyo kwangu mpigaji itakuwa ni kushoto kwangu. Sasa njia rahisi kumpiga hili shavu sio kwa kutumia huo mkono, kwa kutumia huu, lakini kwa ubapa, unatumia nyuma ya mkono. Na hii ilikuwa ina salamu zake, kwa sababu Yesu anapobainisha hivi kwamba shavu la kuume, alikuwa anamaanisha na anazo sababu za msingi kabisa. Unajua huu mkono wa kushoto ulikuwa hautumiki. Mkono wa kushoto usingeweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu mkono huu ulitumika kwa ajili ya vitu visivyokuwa safi. Unapokwenda msalani unatumia mkono wa kushoto. Sasa wao walikuwa wanashika sana hizo taratibu, na hata kujishika, ukisimama mbele ya watu ukijishika na mkono wa kushoto hivi ilikuwa ni aibu. Ilikuwa ni aibu. Huwezi kujishika na mkono wa kushoto kiunoni. Mkono wa kushoto ulikuwa unaonesha aibu. Sasa Yesu anabainisha akizungumzia kupiga shavu la kuume, yaani mpigwaji apigwe shavu la kuume. Amesimama hapo unampiga shavu la kuume kwa kutumia upande wa nyuma wa mkono wa kuume wa mpigaji.
Namna hii. Pa! Hiyo. Na hii ilikuwa ni alama na ishara kabisa iliyotumika kwa kusudi ya kumuonesha na kumkumbusha na kumweka mnyonge katika nafasi yake ya daima. Hatakiwi kutoka hapo. Mnyonge anatakiwa akae katika hali yake ya unyonge. Yeye atakuwa mnyonge miaka yote. Yeye pamoja na wanaomhusu watakuwa wanyonge miaka yote. Kwa hiyo anapopigwa namna hii, maana yake anakumbushwa hapo ndipo mahala pako, na usijaribu kutaka kutoka katika hiyo hali. Hiyo ni hali yako ya kudumu na hutakiwi kutoka. Hutakiwi kabisa. Hapaswi kutoka kwenye daraja hilo la unyonge. Mnyonge aendelee kuwa mnyonge tu daima. Na ilikuwa dharau na unyanyasaji wa hali ya juu sana kupigwa namna hiyo. Juu sana. Sasa waliotendewa haya ndio hawa wako kwenye mkutano. Na waliotendewa haya, kwanza kipigo cha namna hii kilitumika, alitendewa mtumwa kwa kupigwa na bwana wake aliyemmiliki. Amekutuma kazi, umefanya hovyo hovyo, akikuita anakupiga namna hiyo. Pa! Na wanaoona wanajua huyo ni mtumwa. Kwa hiyo hakuna anayeweza kukutetea, maana unapata haki yako. Hata sio kama naongea na watu wa Mungu. Lakini wa pili, mwanamke. Mwanamke anapopigwa na mume wake alipigwa namna hiyo. Nini? Salamu ya kuonesha kwamba wewe ni mnyonge, ni dhaifu na ni mtu wa chini, hutaki kuinua sauti. Ilikuwa ni salamu ya kumwambia kumbuka nafasi yako, wewe ni mnyonge. Wewe ni mnyonge. Hiyo ndio nafasi yako. Hiyo ndio nafasi yako. Lakini ya tatu ni Mrumi, askari wa Kirumi anapompiga Myahudi. Aitumia namna hiyo. Sasa hawa Wayahudi wamekusanyika mbele ya Yesu, anawaambia usipambane na mwovu. Ni kama anataka kuambia, mbona hatukuelewi? Tufikiri kwamba unatuletea msaada. Sasa mbona kama hatukuelewi? Halafu analeta hii muktadha. Huu ulikuwa ni ujumbe wa mwenye nguvu. Kupiga namna hii ilikuwa ni ujumbe wa mwenye nguvu, mwenye madaraka, mwenye mamlaka kwa mtawaliwa. Ndiye alifanya namna hii. Yaani wewe anakuwa akikupiga namna hii anakuambia wewe si chochote, si lolote. Kaa kwenye nafasi yako hiyo duni unapostahili kwa daima kabisa, hufai kwa lolote. Ndio ilikuwa salamu ya kofi la namna hiyo. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu alikuwa anazungumza na kuwafundisha katika ule mlima, hii hotuba yake pale mlimani, wale waliotendewa hivyo katika maisha yao. Yuko anawaeleza. Yuko anawaeleza. Sasa anaposema mgeuzie shavu lile jingine yule akupigaye, amekupiga namna hii, anakuambia mgeuzie na hili. Sasa mnyonge, mtu mwenye mamlaka, alikuwa ni makosa sana ukimpiga mnyonge namna hii, kwa sababu ukimpiga namna hii akikugeuzia, maana yake unapiga hivi, si ndio? Maana sasa ndiye amekaa kwenye shavu lenyewe na mkono huu. Kwa hiyo akikupiga namna hii, maana yake ametangaza kuanzia leo wewe tunalingana. Hadhi, heshima, madaraka, tunalingana. Maana wanaopigana namna hii ni wale tu ambao wako kwenye level moja. Sio kama naeleweka. Maana yake alikuwa anawaambia mgeuzie ili aingie kwenye kutangaza kwamba kuanzia leo wewe na mimi tunalingana. Ni mtego huo. Hata sio kama naongea na watu wa Mungu. Anambia mgeuzie. Na kwa sababu hakuna mtawala, hakuna mkubwa anayetaka wa chini yake amfanane, amlingane, hawezi kupiga. Hapo ndio utakuwa umekomesha kwamba piga na huko. Hawezi. Na hawezi kutumia huku kushoto kupiga namna hii, maana huu hauruhusiwi. Maana shughuli zake sio hizi.
Sasa kama naongea na watu wa Mungu, alikuwa anawaambia kitu cha ndani kabisa. Hawezi kurudia kupiga vile vile shavu la kushoto, hawezi. Hawezi. Akipiga maana yake ametangaza kwamba kuanzia leo, na akikupiga na maana yake sasa mnaweza mkaenda sawa. Maana ukiwa mtumwa hutakiwi kufanya jambo lingine lolote, kurudisha haiwezekani. Haiwezekani. Lakini hawezi kufanya hivyo kutumia kiganja cha mkono wake wa kuume kwa mtu wa chini. Anatumia kiganja cha mkono wa kuume kwa mtu ambaye ni sawa yake, kwa hadhi, kwa heshima, kwa cheo, kwa madaraka. Sio kama naongea na watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawafundisha vitu vya ndani sana. Ndani sana. Na ikumbukwe moja kati ya mambo ambayo mkubwa yeyote hawezi kuruhusu ni wa chini yake kuwa sawa na yeye au kushika nafasi yake. So, unajua katika jamii ya wanadamu mahala pote huwa kuna watawala na watawaliwa, si ndio? Na watawaliwa wanakumbushwa kushika nafasi zao daima. Ukizaa mtoto lazima uwe wa daraja hilo, hutakiwi kutoka. Wanadamu wako hivyo. Sasa utakuta kwamba hapa ndio utafahamu kuwa hiki anachokisema Bwana Yesu sio kitendo cha kukubali kuendelea kunyanyaswa tena. Anawafundisha namna ya kuzuia uovu pasina kuleta vurugu. Asifiwe Yesu. Ni kitendo ambacho mtawaliwa mnyonge anadai kuwa na hadhi, heshima, haki sawa na bwana wake. Akawaeleza hiyo. Mfano wa pili ni mtu atakaye kushitaki na kuitwaa kanzu yako, mwachie na joho pia. Sasa hapa Kiswahili kiliparaganyika kidogo. Maana kanzu ndiyo joho na joho ndiyo kanzu. Lakini ukienda kwenye lugha ya asili ya Kiyunani utakuta neno linalotumika hapa sio joho. Sio joho. Hii ni nguo ya ndani. Sababu ukishavaa kanzu ukiitoa inabakia nguo ya ndani, habaki joho. Hata kama naongea na watu wa Mungu. Alikuwa anawaambia nini? Alikuwa anawaambia mtu yeyote akitaka kukushitaki na kukudhulumu kanzu yako, mpatie nguo yako ya ndani pia ili ubaki mtupu. Kagumu kagumu hivi. Sasa Yesu alikuwa anajua kwamba hii ilitokana na watu hao kudaiwa. Unajua wale wenye mamlaka na wenye nguvu ya kifedha walikuwa wanawadai hawa wanyonge. Wanadaiwa na wenye mamlaka au mabwana waliowatawala. Madeni na riba za madeni. Unadaiwa kwanza lile deni la msingi, halafu na riba yake. Na vinaendelea. Ilikuwa inatokeaje? Hao wenye uwezo hawa walikuwa na madaraka, waliweza kubuni njia ya kukwepa kulipa kodi. Sasa walikuwa wanaenda kulazimisha wananunua ardhi, na wanaenda kununua ardhi za wanyonge. Sasa anapoenda kununua ardhi ya mnyonge, mnyonge anasema yani hii ndiyo maisha yangu, siwezi kuuza. Ukikataa kuuza, wanapandisha kodi ya ardhi kutoka 25% mpaka 250%. Kwa misingi hiyo hutaweza. Sasa ukishindwa kulipa, kwanza wanachukua vile vinavyohamishika vya kwako, vinachukuliwa. Halafu pili wanachukua hiyo mpaka ulipe. Sasa ukishindwa kulipa wanaendelea kukudai. Cha mwisho ambacho mdaiwa huwa anaweza kuchukuliwa ni nguo aliyoivaa, kanzu, ili kukukera ulipe. Na hiyo ilikuwa ni desturi kwamba mtu anapokudai ili kuonesha kwamba, unajua kuna watu wengine kama unamdai ukimwambia nilipe nitakulipa, usinisumbue bwana, nitakulipa. Sishakwambia nitakulipa. Unafuatafuata nitakulipa bwana.
Sasa kulikuwa na utaratibu uliokubalika kwamba huyu mdaiwa inapofika asubuhi anatakiwa atoe kanzu yake amkabidhi mdai, na mdai anatakiwa aje mlangoni asubirie, amwambie hodi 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 hodi. Ukifunga unaambia leta kanzu. Leta kanzu. Sasa ukitoa kanzu maana yake huwezi kutembea, si huna nguo nyingine, maana hiyo ndio ya kulalia. Na ndivyo desturi ilivyokuwa. Na ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 10 mpaka wa 15 anasema hivi, Kumbukumbu 24 mstari wa 10 mpaka 15 anasema, umkopeshapo jirani yako chochote kikopeshwacho, usiingie katika nyumba yake kwenda kutwaa rehani yake kwake. Simama nje, yule umkopeshaye akuletee nje ile rehani. Naye akiwa ni mtu maskini, usilale na rehani yake, sharti mrudishie rehani lichwapo jua, apate kulala na mavazi yake na kukubarikia, nayo itakuwa ni haki kwako mbele za Bwana Mungu wako. Si unasikia hicho kikorokocho? Anapokuwa na kudai, wewe mdai, unaruhusiwa kwenda kuchukua, na kitu cha mwisho ambacho ulikuwa unaweza kuchukua baada ya vingine kuwa vimeenda ni kanzu yake. Lakini ulitakiwa ikifika jioni unamrudishia ili apate cha kumsaidia kulalia kwa sababu ya hali ya hewa ya baridi. Unamrudishia, lakini asubuhi unakuja kuchukua. Maana ukichukua hawezi kutoka, anabakia na nguo ya ndani. Ndio Yesu anawafundisha, anakuja kuchukua, mpatie na nguo ya ndani. Sinaona kikorokocho kigumu. Sasa ukisoma haraka haraka huwezi kuelewa. Naongea na nani? Mpatie na nguo ya ndani. Nini? Kwa sababu hiyo ilikuwa inafahamika kwamba anayeona utupu wa mwingine mambo mawili kwake inakuwa ni aibu, lakini pia ni laana ya kudumu. Ndio maana unakuta katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9 anaeleza vizuri sana jambo hili. Mzee Nuhu huyu, Hamu sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 25 anasema, Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafet. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akaerevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kwa hiyo ilikuwa ni laana. Sasa anapowaambia mpatie na hiyo iliyosalia, maana yake ukae mtupu mbele yake. Ukikaa mtupu mbele yake, maana yake anakuwa amelaaniwa. Akiondoka hapo hageuki na wala hatarudi tena, maana hiyo ni laana. Hata sio kama naongea na watu wa Mungu. Yuko anawapitisha mle katika taratibu, kanuni na sheria za mahali walipo, namna ya kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku ya wale wanaokunyanyasa, wanaokuonea, wanaokufanyia vitimbi, wanaokufanyia mabaya. Akarudi tena akaleta mfano wa tatu, anasema mtu akikulazimisha uende naye maili moja, nenda naye mbili. Anatumia tu neno mtu, lakini alikuwa anajua kwamba kuna sheria na waliokuwa wanafanya mambo hayo ya kulazimishana kubebeana mizigo walikuwa ni askari wa Kirumi.
Wanakikutana na wewe wanakulazimisha. Wanakulazimisha, maana walikuwa na yale mabegi yale ambayo yana kila kitu ndani. Lakini ile begi unakuta ni kilo 25. Kwa hiyo akikutana na mtu anamlazimisha kubeba. Uwe unaumwa, uwe huumwi, uwe unaweza huweza, utabeba. Sasa wewe unyanyasaji, maana wewe ukibeba ukifikisha mahali akikutana na mwingine sasa pokea mwenzako huyo. Kwa hiyo anajikuta yeye anatembea, mzigo ni wa kwake, anabebesha wengine. Sasa ilikuwepo sheria ya jeshi ambayo iliwakataza kabisa kabisa wanajeshi, askari kuweza kuonea watu kwa kuwabebesha mzigo. Isipokuwa iliruhusu, iliitwa Angeria, iliruhusu tu, sheria ya kijeshi iliruhusu tu kwamba ikiwa anahitaji msaada basi mtu anaweza kabebeshwa kwa maili moja. Na ndio maana ukienda Israeli leo utakuta kila maili moja kuna beacon, kila maili moja kuna beacon. Kila maili moja lazima iwepo beacon, lazima. Lazima. Sasa yeye anaambia, sasa mkitaka wakome, akikulazimisha, nenda naye mbili. Kwa sababu sheria inasema ukienda naye maili mbili kwa kukulazimisha amevunja sheria. Kwa hiyo sheria inamgeuka. Sasa anapata adhabu jeshini ya kukomesha. Na unajua jeshini ukipata adhabu unapata adhabu ambayo ni adhabu. Yaani adhabu ya zile adhabu unaipata kule jeshini. Adhabu ya adhabu unaipata. Kwa hiyo watakoma. Kwa hiyo akikulazimisha mwambie leta baba. Ukiweka nenda haraka, ukifika maili moja vuka nenda naye mbili. Ukifika sasa maili mbili piga kelele. Nimelazimishwa, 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 nimelazimishwa. Alafu watu wanakusanyika, alafu anatiwa mbaroni, anachukuliwa hatua. Hawatarudia. Muwe mnapeana akili namna hiyo. Anawaambia, sio kama naongea na Mungu. Pigeni yowe, pigeni kelele, wazomeeni, maana wanavunja sheria na taratibu. Na anasema usishindane na mtu mwovu. Ukishindana naye huwezi. Tumia taratibu, kanuni na sheria zilizopo. Asifiwe Yesu. Ya muhimu sana. Wakati mnamshika Mungu, unajua hii mifano mitatu hii Yesu anayoitoa ni ya kijasiri sana, ujue. Ni ya kijasiri, sio ya polepole. Anatutaka tuwe wabunifu katika maisha ya kila siku. Asifiwe Yesu. Anatutaka tuwe wabunifu, wenye akili na wenye upendo kuweza kuzuia uovu bila kuleta vurugu katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Kabisa. Kabisa. Asifiwe Yesu. Kwa anasema usishindane na mtu mwovu, usipambane na mtu mwovu. Watanikoma, nitawaonesha. Mtaoneshana, wewe huwezi kuwaonesha, wanakaa wanakuangalia. Na mkisema muoneshane show, wewe unazo chache, zitaisha. Wao wanazo nyingi, na wakiishiwa wanaenda kuchukua mahali kwa wenzao. Wana madhabahu nyingi sana. Yao ikivunjika wanachukua ya jirani. Wewe una madhabahu moja. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Hata sio kama naongea na watu wa Mungu. Muhimu sana. Sana. Kwa misingi hiyo Yesu anatupatia uelewa wa ndani sana anapozungumza na hawa watu hapa kwenye hotuba ya mlimani. Mambo ya msingi sana katika maisha yetu ya kila siku. Ya kwanza, Yesu anatufundisha tusizuie, tusipambane na mwovu. Tusizuie uovu kwa kufanya ghasia, kwa kufanya vurugu, kwa kupigana. Tuzuie uovu bila kuleta vurugu kwa akili. Anakuwa anawakumbusha sheria, anawakumbusha kanuni, anawakumbusha taratibu. Maana wao walikaa kwenye mazingira ambayo ni jino kwa jino. Na wewe. Na wewe. Ndio hiyo. Kwamba wapi? Wale waliocheza kalale nako wanajua.
Wanajua. Na katika zama hizi unakuta watu ni kama wanataka kupambana. Mwovu usipambane naye. Ukishamwona mtu amekuwa ni mwovu usipambane naye. Tumia akili. Asifiwe Yesu. Ni muhimu sana ufahamu na uheshimu na utumie mwongozo wa sheria ya neno la Mungu katika kukabiliana na kila changamoto katika maisha. Tofauti na hapo, utakwama tu. Hakuna jambo ambalo, hakuna changamoto ambayo haina mwongozo wa neno la Mungu jinsi ya kukabiliana nayo. Hakuna. Kila changamoto chini ya jua Mungu ametolea mwongozo na utaratibu namna ya kukabiliana nayo. Asifiwe Yesu. Anasema katika Methali sura ya 30 mstari wa 5. Anasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa. Ay. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Na hili tu ndilo limehakikishwa. Mengine maneno ya watu na uzushi hayajawahi kuhakikishwa. Usifuate mambo ya uzushi. Usijaribu. Mahala ambapo unakuta taratibu na kanuni za kibinadamu zinakinzana na neno la Mungu, ushike neno la Mungu. Ushike neno la Mungu. Tabia na mambo yoyote ambayo yako kinyume na neno la Mungu usijiungamanishe nayo. Huo ni mchezo wa waovu. Anasema katika Injili ya Mathayo sura hiyo ya 22 mstari wa 29, anasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko. Nabii Hosea alisema, Mungu anasema, afika mahali Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Na haya ni maarifa ya neno la Mungu. Yakikosekana uangamivu unaingia kabisa kabisa. Mwandishi wa Zaburi ya 19 mstari wa 7, Zaburi ya 19 mstari wa 7, mwandishi anatusaidia kujua jambo hili. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amani, ni amini, humtia mjinga hekima. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo la kwanza anatufundisha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kabisa. Anatufundisha tusizuie uovu kwa kufanya ghasia, vurugu au kwa kupigana. Tuzuie uovu bila kuleta vurugu. Lazima ufahamu neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linaongozaje kwa changamoto ambayo unakabiliana nayo, kwa changamoto unayoipitia, kwa changamoto iliyojitokeza, kwa changamoto iliyopo katika jamii. Yesu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La pili, jizuie na ukatae kufanana na mwovu. Anachokifanya mwovu usimuige, wala usikubali kufanana na anayetenda ubaya, usifanane naye. Kataa. Usikubali kabisa, usikubali kufanana na mtenda mabaya. Usikubali. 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 Ndiye anawaambia, Huyu mwovu anakulazimisha kwenda maili moja, anakulazimisha wakati utaki, nenda naye mbili ili akome. Nenda naye mbili. Usifanane na mtu aliyekudhulumu. Ukidhulumiwa usidhulumu. Usifanane na mdhulumati. Usifanane naye. Usifanane na aliyekunyanyasa. Usifanane na aliyekuonea. Usifanane. Usifanane. Usifanye anayoyafanya yeye. Usikubali. Usimuige muovu. Asifiwe Yesu. Usimuige muovu. Wala usifuatishe matendo machafu ya watu wa dunia hii walioharibika akili zao. Usijaribu. Usifuate kabisa. Biblia inasema katika Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu kabisa. Kabisa. Hii dunia ina uchafu na ina wachafu ambao wanataka kueneza uchafu. Usifuatishe namna ya dunia hii. Usifuatishe namna ya dunia. Wana mambo mengi, kuna uzushi wa hatari. Mtu akiwa mwizi wanasema ni hali amezaliwa nayo. Hata alipokuwa mtoto alikuwa anaibaiba, sababu ni hali amezaliwa nayo ya kudokoa. Kwa hiyo tusimhukumu sababu ni hali amezaliwa nayo. Udokozi kwake ni hali ya maumbile. Maumbile. Kwa sababu ni hali amezaliwa nayo. Sasa ndio Mungu amemfanya hivyo. Ha? Chochote ambacho Mungu amesema ni uovu kitadumu kuwa uovu, kitadumu kuwa uovu na kitadumu kuwa uovu, na tutakitamka kama uovu. Chochote, chochote. Dhambi itaendelea kuwa dhambi. Wewe umesikia mstahiki akiwa mzinzi, wanasema situmie hilo, hiyo ni kashfa. Sema huyo mheshimiwa ana matatizo ya mapenzi huria, wakati ni mzinzi tu. Sema pana, usiseme hivyo, ni kashfa. Sema shida yake mheshimiwa ana matatizo ya mapenzi huria. Mapenzi huria. Akiiba anasema pana, mheshimiwa hawezi kuiba. Ya, ni matumizi mabaya tu. Hakuiba isipokuwa matumizi mabaya. Na ni maamuzi ya hatari. Watatumia lugha zote wanazotaka kuzitumia. Wewe shika neno la Mungu, usiige uovu. Usiige uovu. Na wanajaribu kulazimisha kwa kutumia mamlaka, kwa kutumia nguvu ya pesa, ili watu wageuke wawe waovu kama walivyo. Usifuatishe namna ya dunia hii kabisa. Usitende jambo kabisa, usikubali kabisa, kataa. Na jambo la tatu, usitende jambo ambalo usingependa wewe utendewe. Usitende. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 12, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, Nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Usitende jambo ambalo usingependa wewe utendewe. Hiki ndicho Yesu anafundisha kabisa. Lakini tena katika hilo hilo, usiwakoseshe watu wengine, uwe mlinzi wa watu wengine. Uwe mlinzi wa watu wengine. Tunapokukataza uovu, maana yake tunakulinda. Usituambie ni haki ya binadamu. Tuko tunakulinda, unaharibika. Unaharibika. Anasema katika Injili ya Marko sura ile ya 9 mstari wa 42, anasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Kwa maneno mengine, kama ni kufungiwa jiwe la kusagia na ile ni kubwa zito, alafu natupwa baharini, si ndio kunyongwa? Maana wewe ukifanywa kuwa nanga, si tayari ndio umeisha hivyo. Ukifungiwa shingoni jiwe kubwa la kusagia alafu ukatupwa baharini, si ndio unaenda mazima moja kwa moja? Ukienda huko basi maana yake hafai kuishi. Anayewakosesha wengine hafai kuishi. Na hawa wanaowakosesha wanadamu duniani, Mungu atashughulika nao. Atashughulika nao. Mwenye neno lake hili atalitekeleza kwa wakati wake kabisa, atalitekeleza. Uovu ni uovu, haki ni haki, na kila jambo lazima lifanyike kwa utaratibu unaokubalika na Mungu na watu.